Ebana, mambo vipi? Karibu tena kwenye Cliff Media. Kama hii ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, basi nikuombe unaweza kubonyeza neno subscribe, lakini usahau kubonyeza alama kengele. Hii itakusaidia wewe kupata update zetu pindi pale sisi tunapokuwekea. Lakini kama ukufahamu, ebana, sasa hivi moja kati ya story kubwa sana ambayo ina trend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni baada ya kupostiwa ile clip ambayo inamuonyesha mwanadada ambaye anafanya vizuri sana kwenye upande wa urembo ambaye anafahamika kama Hamisa Mobetto, lakini kwenye upande wa pili anaonekana akiwa na Aziz Ki. Japokuwa takriban wiki kadhaa nyuma walikuwa wanaonekana akiwa karibu, ikaleta minong'ono mingi wakisema pengine watu hawa tayari wapo kwenye mahusiano, lakini watu hawakupata mwafaka kwamba ni kweli wapo kwenye mahusiano ama la. Lakini kwa hiki ambacho sasa hivi kinaendelea kupitia akaunti zao za Instagram, kwa sababu kwa upande wa Aziz Ki ameposti, lakini pia kwa Hamisa Mobetto naye ameposti. Kwa hiyo utaona pale comment zimekuwa nyingi sana. Watu kile ambacho walichokuwa na kihisi kwa muda mrefu sasa hivi hatimaye kimekuwa wazi na kila mtu amethibitisha kwamba kweli Hamisa Mobetto na Aziz Ki wapo kwenye mahusiano. Japokuwa katikati hapa kulikuwa kuna mvutano kati ya Diamondplatnumz pamoja na Zuchu na Hamisa Mobetto. Walikuwa wanavutana kwa sababu namna ambavyo mara kadhaa Zuchu amekuwa akikasirika kuona namna ambavyo Hamisa Mobetto anakuwa anampigia Diamondplatnumz kwa ajili tu ya kuongea naye kuhusu masuala ya kutoa huduma za mtoto. Na Diamond kipindi cha nyuma alikuwa amestop kutoa huduma za mtoto ni kwa sababu tu ya kutokuamini Dylan kama ni mwanae. Lakini sasa hivi baada ya familia hizi mbili kukaa kuzungumza na kuyamaliza yale ambayo yalikuwa yanaleta ugomvi baina yao, kumekuwa na maelewano kati ya Diamondplatnumz na Hamisa Mobetto. Japokuwa Zuchu anaamini kwamba Diamond pengine bado anaendelea kuwa kwenye mahusiano na Hamisa ni kwa sababu tu ya mawasiliano kwa ajili ya mtoto. Japokuwa mara kadhaa Diamond mwenyewe amejaribu kuzungumza na Zuchu kumwambia kwamba yeye na Hamisa Mobetto hawana mahusiano tena na sasa hivi wanawasiliana kwa ajili tu ya mtoto. Kwa hiyo kupitia hiki ambacho kinaendelea sasa hivi, naamini kwa upande wa Zuchu atakuwa na amani kabisa, kwa sababu tayari Hamisa Mobetto ameweka wazi mahusiano yake kwamba yeye tayari asha move on, haipo tena kumwazia Diamondplatnumz na atawasiliana na Diamond tu kwa ajili ya huduma za mtoto na mambo mengine. Lakini hiki ndo kitu ambacho sasa hivi kinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Naamini kama utakuwa unapita Instagram, bila shaka utakuwa umekutana na post hiyo hapo ambayo sasa hivi kila mtu anajaribu kuishare kwenye mitandao ya kijamii. Labda nini comment yako kwenye hiki ambacho kinaendelea? Unaweza kutuandikia pia kupitia chini ya video hii hapa, comment chini hapa, lakini sio mbaya uka like, ukashare. Lakini kama bado hujasubscribe, ni kuombe tu unaweza kusubscribe. Hii itakusaidia wewe kupata update zetu pindi pale sisi tunapokuwekea. Ciao.